Mmomonyoko wa maadili wa aina yoyote utakaouona kwenye eneo fulani, changamoto zinaanziaga kwenye ngazi ya ndoa, familia na hatimaye inakuwa ni tatizo la kijamii. Sasa shetani anajua akitaka kuharibu vijana wawe wavuta bangi, anapiga ndoa. Yaani ndoa zikishaharibika, wazazi wanashindwa kulea watoto. Ndio maana unaona leo tuna janga kubwa la masingo madha wengi. Ndugu mtangazaji, niseme ni neema, sisemi wote, lakini ni neema sana kukuta mtoto amelelewa na single mother alafu akapata maadili ya kujitosheleza. Baba ana nafasi yake kubwa. Mtoto anaweza akapata urithi kabisa wa kiroho kutoka kwa baba aliyemlea, sio baba mzazi. Manake baba mlezi ana nguvu kubwa ya kuathiri maisha ya mtoto in a positive way, in a negative way. Na ndio maana tukimwangalia Yesu, Yesu amezaliwa na Bikira Maria. Yusufu ambaye yeye ndiye ukoo wa Daudi. Yusufu hakumzaa Yesu kwa maanisha kwamba alitoka kwenye viuno vya Yusufu. Manake Yusufu yeye alimuoa Mariamu, alikuwa ni mume wa Mariamu na yeye ndiye aliyemlea Yesu. Lakini sio kwamba Yesu alitoka kwenye viuno vya nani? Vya Yusufu. Kitendo kile tayari kilimfanya Yesu, kwa sababu alilelewa na Yusufu ambaye anatoka katika uzao wa Yuda, ilimfanya Yesu achukue urithi kutoka kwa Yuda kupitia Yusufu ambaye yeye alimlea. Sasa iko hivi, watoto wengi wamekuwa manipulated kwa sababu wamama waliachana na waume zao au waliachana na wanaume waliowazalisha. Kwa mtoto akalelewa na single mother, alafu wakaja walezi mbalimbali, wa baba wawili, watatu, wanne, watano ambao walikuwa wanakuja kwenye familia. Hii ndio ilileta changamoto kubwa kwa watoto. Mtoto ana adapt tabia ya baba huyu aliyemlea, baada ya muda ana adapt tabia ya baba mwingine, ana adapt tabia ya baba mwingine. Kwa hiyo anakuwa na urithi mwingi wa wababa mbalimbali.